J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Unapodondoka mji kasoro bahari, mji kasoro bahari, yani Morogoro, sehemu ni moja tu, ni Sweet Africa Hotel inayotarajiwa kufunguliwa hivi karibuni. Tunatoa huduma ya malazi, chakula na vinywaji, mandhari nzuri ya kuvutia, ulinzi na usalama ndiyo mahala pake. Utapata free wifi, breakfast, vyumba vyetu ni self contained kwa bei nafuu sana. Tuna parking ya kisasa kwa ajili ya usafiri wako. Pia tunatoa usafiri kwa wateja wetu na ofa kabambe. Tupo Msamvu, jirani na ofisi za uhamiaji mkoa wa Morogoro. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0719941862 au 0711904762 na 0676409257. Sweet Africa Hotel, kukuhudumia ndiyo fahari yetu.
Niweze kukaribisha kwenye kipindi bora kabisa cha Sports Info kwenda kujuzana taarifa mbalimbali za kimichezo zilizojiri na zinazotaraji kwenda kujiri. Mimi naitwa Clinton Makibode Sabro Machine Bro Computer, niko hapa kuweza kuzungumza michezo na wewe mtazamaji wa J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Hapa nipo mjengoni J&R Mtita Unisex Saluni katika tawi la Temeke Sudani. Hawa ndio wanaonipa nguvu mimi kuweza kukamata microphone ya J&R Mtita TV na kuweza kutamba kwa ajili ya kuweza kuzungumza michezo. J&R Mtita Unisex Saluni hawa ni mabingwa wa kuweza kuwapendezesha Watanzania wote hususan waishio katika maeneo ya jiji la Dar es Salaam. Wana ofisi zao zinapatikana katika mitaa mbalimbali. Wanapatikana Kigamboni maeneo ya Mikwambe Maliasili, wanapatikana Kigamboni maeneo ya Kibada mkabala na shule ya msingi Kibada, lakini pia chimbo jipya yaani ofisi mpya inapatikana maeneo ya Kigamboni Big Shangwe. Kama unatoka Kigamboni kuelekea Kibada, waambiwa kushushe kwenye kituo cha Big Shangwe. Lakini kwa upande wa Temeke wanapatikana Temeke Sudani hapa. Fika kuona namna gani ambavyo unakwenda kupata huduma bora zaidi. Lakini wanapatikana kwa Azizi Ali, lakini pia wanapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi. Sasa kwenye michezo tukirudi kupitia kwa mujibu wa gazeti la Mwana Sports, kuna habari ambayo wameandika kwamba Baraka Da Prince amkubali Diarra. Anasema kwamba Diarra ni kipa hatari sana kuwahi kutokea kwenye bara la Afrika. Mwana Sports limeandika ukifanya kazi nzuri inavuta wengine kujifunza. Je, unataka kuamini hilo? Ni hiki ndicho alichokisema msanii wa Bongo Flava Baraka Da Prince kuhusiana na kipa Young Africans Diarra. Anafurahishwa na jinsi ambavyo anafanya kazi yake ipasavyo. Msanii huyo ambaye ni shabiki kindakindaki wa Young Africans amesema Diarra akiwepo golini anakuwa na amani kuona timu inakuwa na ulinzi imara zaidi kwa kutosha, hivyo ana kazi inayobakia kuwa washambuliaji kuweza kufunga na kuweza kutikisa nyavu. Diarra amekuja kuleta kitu tofauti ndani ya Young Africans ambacho makipa wetu wengi wa Tanzania hawana, wanaweza kujifunza kwa faida ya taifa lao. Anajiamini na ana uwezo mzuri wa kutumia miguu, hivyo washambuliaji inawapunguzia kasi ya kuweza kujiamini zaidi, amesema Baraka Da Prince. Yanga ilimsajili Diarra msimu wa mwaka 2021-2022 akitokea Stade Malien ya huko nchini Mali. Amekuwa kwenye kiwango kizuri sana na misimu iliyopita aliibuka kuwa kipa bora wa ligi kuu Tanzania bara, jambo ambalo Baraka Da Prince amesema kazi nzuri haijawahi kuficha na sina maana makipa wazawa hawajui la, ila kama yupo wanaopaswa kujifunza kutoka kwa Diarra wajifunze, si jambo baya, ameweza kuzungumza Baraka Da Prince. Diarra ambaye kwa sasa yuko nchini Ivory Coast na timu yake ya taifa ya Mali, na tumeona michezo yote miwili ameweza kucheza na ameweza kuanza na moja akaondoka na clean sheet. Lakini pia akaandika Mali ameonyesha kiwango bora zaidi kwenye michezo miwili ambayo alichezwa huko nchini Ivory Coast. Diarra amekuwa akiwapa changamoto makipa wa Yanga na amekuwa akianza kwenye kikosi cha kwanza huku mwenyewe wakicheza baadhi ya mechi. Kwenye kikosi cha Mali, Diarra alikuwa hapati nafasi mbele ya kipa Ismail Diarra, lakini kwenye mechi mbili za kwanza za AFCON timu hiyo ameanza kipa namba 1 ya Young Africans na kucheza dakika zote 90. Baraka the Prince anaandika, amesema anaona ni vizuri makipa akajifunza kutoka kwa kipa Diarra huyo, kwani ana vitu adimu ambavyo wakijifunza watakuwa na uwezo kama wake. Ameweza kuzungumza hivyo na kumaliza Baraka da Prince kuweza kuwashauri makipa wazawa kuweza kujifunza kwa Diarra. Wewe una lipi la kuzungumza kwa golikipa wa Young Africans Diarra na golikipa wa timu ya taifa ya Mali? Kiwango chake umekionaje ndani ya Young Africans, lakini pia katika michuano ya AFCON ambayo hivi sasa yeye panga pangua kwenye kikosi cha Mali, yeye ndiye anaanza kwenye milingoti mitatu ya Mali. Una lipi la kuzungumza kwa kiwango cha Diarra? Drop your comment, itakuwa ni vyema zaidi. Mimi naitwa Clinton Makibode Sabo Machinable Computer, nimeweza kuletea Sports Info ambayo Baraka da Prince ameweza kumsifia Diarra kwa namna ambavyo anatazama kuwa na kiwango bora zaidi. Cha msingi endelea kufuatia katika mitandao yetu ya kijamii kama J&R Mtita TV, lakini pia kwenye TikTok, Facebook, kote huko tunapatikana kama J&R Mtita TV. Nikushukuru sana, endelea kuenjoy vipindi bora kupitia hapa J&R Mtita TV, rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la J&R Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Twangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya J&R Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila tebo ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.